Yes bana, tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kukupatia pia mwendelezo wa juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Roma pamoja na Ney wa Mitego ambao wamefanya balaa kubwa zaidi zaidi na zaidi na zaidi bana. Utakumbuka kwa siku ya jana Roma Zimbabwe aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kama unavyosoma hapo, akasema nimetoka kuwasiliana na Nay True Boy muda huu, na amethibitisha bana kuwa mpaka wakati huo alikuwa amepokea kiasi cha shilingi milioni 11,375,000. Hiyo ndio hela ambayo Ney wa Mitego alikuwa ameshapokea bana kwa siku hii ya jana, zaidi ya milioni 11 Ney wa Mitego alikuwa ameshapokea. Kumbuka kwamba na Roma yeye mwenyewe ndo alianzisha huu mchango kuweza kumchangia bana Ney wa Mitego kwa juhudi na kumpongeza pia kwa kazi kubwa ambayo aliweza kuifanya. Ney wa Mitego mwenyewe amethibitisha kwamba ameshapokea milioni 11 kwa siku ya jana, alipokea milioni 11, lakini hela nyingine zikawa zikitumwa zinarudi. Maana yake kwamba miamala kwa siku hiyo, kwa siku ya jana ilikuwa imeshafungwa, na kwa siku ya leo pia bado hela zinaendelea kutumwa. Yes, hela zinaendelea kutumwa, lakini pia kuna akaunti mbalimbali hizo za Ney wa Mitego ambazo alisema kwamba ziweze kuchangwa. Kumbuka zoezi hilo ni kwa siku ya jana tu, zaidi ya milioni 11 zilikuwa zimeshaingia. Kwa hiyo ina maana kwa siku pia ya leo mtu mwenye buku, mwenye buku mbili, mwenye 5,000, mwenye shingapi anaruhusiwa pia kuendelea kutuma au kumchangia Ney wa Mitego. Sio kwamba anaumwa, sio kwamba ana shida na fedha, sio kwamba ni nini, hapana, ila ni Roma mwenyewe ameamua kufanya hivyo. Yote kwa yote ni kumpongeza kwa kazi kubwa zaidi ambayo ameifanya, si ndiye? Yaani kazi kubwa zaidi ambayo Ney wa Mitego ameifanya, basi mtu mzima bana Roma akaamua kupitisha mchango, akaamua kupitisha bakuli. Yote kwa yote bana ni kumchangia Ney wa Mitego ili bana aweze yani kumtia moyo, lakini pia aweze kuendelea kufanya makubwa zaidi. Lakini mashabiki wenyewe wakawa wanazungumza bana kwamba kwa nini mwenyewe mtu mzima Roma naye asiingie studio ili waweze kuandika ngoma yake, kama atakuwa amemshirikisha Ney wa Mitego, iwe ya harakati au yoyote ile, pia itakuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo watu wengi sana mashabiki wameomba kolabo kati ya Roma na Ney wa Mitego, na itakuwa ni kolabo ya kwanza. Kumbuka wawili hawa hawajawahi kukutana, na hii ndo love kubwa ambayo Roma ameamua kumuonyesha ndugu yake Ney wa Mitego, kwa sababu kumbuka pia Roma mwenyewe ni moja kati ya wasanii ambao wanaandika pia nyimbo za kiharakati, lakini na Ney wa Mitego pia naye ni moja kati ya watu ambao wanaandika nyimbo za kiharakati zaidi, na hii nitasema imekuwa ni hit song, na mpaka sasa hivi iko namba 1 on trend mpaka tunapozungumza kwa siku hii ya leo, ina zaidi au inakimbilia watu 500,000 kwenye mtandao wake wa YouTube, lakini imekuwa namba 1 on trend, imeishusha Lolly For Me. Kwa hiyo kiukweli na kiufupi ni kwamba ngoma hii inazidi kufanya vizuri, inazidi kupendwa, na kama unavyoona script hapo Ney wa Mitego alichokiandika wakati anaachilia ngoma, alisema bana, ewe Mtanzania uweze kuisapoti hii nyimbo, si ndio? Ikawa hivyo. Lakini dakika 40 pia ambazo Ney wa Mitego alikuwa anazungumza na Roma bana, naamini kwamba zilikuwa ni dakika ambao walizungumza mambo mengi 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 zaidi. Bana, maoni yako ni yapi pia kuhusiana na hichi? Unaweza kutuandikia pia chini hapo kwenye comment na sisi tukaisoma vizuri vizuri bila shida yoyote. Lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya Bm Mbasha TV ili tuendelee kukupatia pia mwendelezo wa juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.
Nasema ni watu wasiojulikana, sina uhakika kama hawajulikani, lakini pia kuna vijana wenzetu mpaka leo hatujui wako wapi. Wakina Soka, wakina Chaula, Chaula yule dogo ambaye alichomaga picha ya rais, akakamatwa, akapeleka mahakamani, akapigwa faini. Mimi ni moja kati ya watu ambao walichanga, tulichanga na akatolewa. Baada ya kutolewa ametekwa, mpaka leo hatujui alipo. Soka na wenzake kama wawili watatu pia hatujui walipo. So haya matukio yamekuwa ni mengi mengi.